Karibu mara tena ndugu mpenzi msikilizaji ambaye umeamua kutusikiza kwenye channel zetu. Sisi lengo letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa huko kwenye ardhi ya Kongo na kukujuza mengi ambayo yanayopitikana. Sana sana tunaangalia ama tunaangazia hali ya usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo tunaangazia Este huko Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo mapambano yanaendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Hayo ndiyo yetu, hatuna mengi zaidi, na wewe yako ni moja. Tunakuomba kwa heshima yako wewe, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, uweze kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha kwa wale ambao hawajaelewa, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Bila kuponda muda na kuingia kwenye maneno mengi, hacha tuingie kwenye taarifa yetu ambao tutakuambia hali ilivyo kwa sasa na maoni ya wananchi. Wanaona je, swala hili la usalama mdogo ni kipi kinasababisha huu usalama mdogo na suluhu ni lipi? Leo hii ni tarehe 17 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2025. Wananchi wanasema nini kuhusu hii? Haya ni maoni ya wananchi, lakini na wewe tunakuomba utupee maoni yako kama unatusikiza.
Mon frère, mwe problème yenu muko mnapambana na Fatshi. Or mzalendo yeye iko napambana na nchi yake. Hivi ya kusema oh, Fatshi hajajenga, Fatshi hajafanya kitu, Fatshi sijui, ça ne nous concerne pas. Kama kutakuya mtu mwenye anataka kuja kutunyang'anya budongo sous prétexte Fatshi hatumiki, Fatshi anaua nchi, Fatshi sijui ana nani anafanya madétournement. Ça ne nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est la chère terre ndenye inatuintéresse. La terre de nos ancêtres, c'est ce qui nous intéresse à ce moment. Parce que unaona ba AFC na M23 wako wanakuja na sura ya kutaka kuconvaincre mkongomani, kumuonesha kwamba Fatshi afanye kitu juu idée ya mkongomani isijifocaliser ku M23 na AFC, ianze kujifocaliser ku gouvernement. Sasa wachonganishe gouvernement na batu juu ebo bapate moyen possible ya muzuri ya kuingia mwinchi na kuenvahir. Ndo idée nye Mnyarwanda iko nayo. Or sisi hatuko prêts kusikia chochote kile ambacho nyinyi mtakuja nacho cha kutaka kuonesha kwamba Mnyarwanda sijui anakuja iko nakuja kuleta amani. Tulishabaona vyenye mshafanya huko Goma. Si mlisema mnakuja kuleta amani? Si mlisema mnakuja kukomboa? Sasa angalia vyenye mko mnafanya Goma na vyenye mko mnaongea mkinywa. Donc maneno yenye mko mnaongea mkinywa na vyenye ma actions zenye mko mnafanya kubatu, donc des choses différentes. So ndo maana hamwezi kutuconvaincre na maneno ya kusema Fatshi afanye kitu, Fatshi sijui nini, barabara hakuna, sijui maisha magumu, sijui hakuna vyenye anafanya, sous prétexte ya kuonesha kwamba ni mubaya tuwapende mwe. Hakuna kitu kama hicho. Hatuwezi kuachia nchi juu ya hiyo. Hapana. Kabila tulimsema mara ngapi?
Aliinsiste kuikala ku pouvoir, hakutoka, alitoka, alituachia nini? Sio ule alijarashiri mpaka saizi ni milliardaire. Zile franga alizitoa wapi? Zile 18 ans ya pouvoir. Nani mwenye anaweza sema alitumika kwa wakati ya Kabila hakupata franga? Tuambiane tu kweli, nani mwenye alitumika kwa wakati ya Kabila hakupata franga? Kila mwenye alitumika na Laurent Desire Kabila ni millionnaire. Mnaelewa? Détournement za faso zote na hakuna kwenye utasemea. Lambert Mende ndo porte parole, unasemea wapi? Kila ukitaka kusema bana kuécraser, kila ukitaka kusema bana kuécraser. Tukiingia ma manifestation kupigiwa mamasasi kabisa live hivi, batu biko natembea na banaachilia mamasasi. Sasa kitu gani kenye hatukuvivre kwa wakati ya Kabila? Qu'est-ce que vous pouvez nous convaincre aujourd'hui? Kwa wakati ya Kabila ni hivyo hivyo vya mbaya ndo tulivivre. Sawa, Kabila aliahidi 5 chantier. Uniambie chantier gani yenye aliweza kuréussir mu 18 ans de pouvoir? Niambie chantier yenye moya yenye aliweza. Hakuna kura, hakuna mai, hakuna nini, hakuna chochote. Vie misérable, walimu hakuna kulipiwa, walimu wa nani wa infirmier ndio hivyo hivyo. Sasa qu'est-ce que vous pouvez nous conseiller aujourd'hui? Na hatuko tunasema haya kwamba tunatetea Fatshi. Tunajua Fatshi iko na mafaiblesse yake, tunajua gouvernance yake haiko mzuri, mais haiko ndo yenye itasababisha tusaidie nchi eti sous prétexte Fatshi afanyi kazi. Haiko, hatutabakubalia hivi vitu. Ndio maana tunasema hivi, mission ya Mnyarwanda tunaijua ni ya kubalkaniser Congo, wala haitafika Kinshasa. Kama mungipenda kufika Kinshasa, mungeenda anzia vita yenu wapi? Makule ma Equateur, mungeenda Mabandundu kule, mkaenda kuanzia vita kule, si ndio? Karibu na Kine. Mwe mko nataka mfike Kinshasa, mwe mnakia kuanzia vita huku kwetu, alafu mnatuambia tuko tunaenda Kinshasa. No, msitudanganye mes chers frères, hatuko mwele wakati ya ujinga tena. Mkongomani wa saizi ni tofauti kabisa na ule mkongomani mlijuaga miaka ya 1900. Saizi ni mkongomani mwenye iko éveillé na najua déjà siasa ya nchi yake gisi kona tembea. Tunajua siasa ya Banyarwanda, tunajua siasa ya kabila yenye iko nayo. Wewe ushakaona wapi president anatoka ku pouvoir alafu anakuja tena alafu alipana ku pouvoir munjia passation ya mzuri, alafu yeye huyo huyo tena ndo anakuja kugombanisha tena, anaingiza rébellion kwa wale wale watu wenye alikuwa yeye ndo anatunza, analinda. Wewe ulikuwa president wa population yako, uligombanisha M23 wakati ulikuwa ku pouvoir, ulikuwa contre M23 na M23 ilikuwa contre wewe, banakia kugombanisha wewe. Unapana pouvoir na ulikuwa unalalamika kwamba M23 inaua watu yangu, ulifikisha mpaka manani kuoni kule M23 inaua watu yangu, RCD inaua watu yangu, sijui inaua watu yangu. Sasa leo unatoka ku pouvoir unajiunga na wale wale watu wenyewe walikuwa wanapiga wale wale watu wenye wewe ulikuwa unalinda, ndo unakuya nabo aseme unakia kutugomboa. Jua nini wao kubachaka kipindi kile walikia kupiganisha we? Si M23 ilikuyaka tena nao walikuwa na nini? Si walikuwa wanasema wanakia kutugomboa? Si Joseph Kabila jua nini wafukuzaka? Kama M23 ilikuwa njia ya ukombozi, jua nini akubachaka ile wakati nye alikuwa ku pouvoir akawafukuza. Sasa banaenda, alafu yeye anaandaa naye nani parti yake nyingine ya rébellion, anaipa jina AFC, anakamata Kibaraka Nanga anamweka mbele, alafu anakuya tena kuua ile ile population yenye yeye ndo alikuwa president. Eske mnaona kama huyo ni mtu kweli? Alafu cha ajabu sana anakuya na wale wale watu wenye yeye alibagombanisha na kusema ni baasi, anaungana na wale wale baasi wenye alifukuzaga wakati iko ku pouvoir, Ndio anakuya navo eti tunakuya kubagomboa. Nani mwenye anaweza baelewa kabisa? Eske mwe mnaweza elewa mtu mwenye anakuya na hii mawazo kweli? Kameme, tuko watu wenye akili. Tunasema wazalendo tusimame pamoja. Tusikubali nchi yetu iondoke. Tusikubali Kabila Joseph aweze kutimiza vision yake yenye alikuwa nayo depuis, na ndo maana aliacha anaaffaibli FARDC juu alijua mission yake yenye akitoka atarudia. Et je pense mkumbuke wakati alikuwa mwa ile nani réunion yake ya mwisho, sijui ilikuwa ni ya Union Africaine kama sijasahau, réunion yake ya mwisho ile nani yake ya mwisho mu Union Africaine alisemaga nini? Kama ninaenda lakini nitarudia. Donc alikuwa anajua kama je reviendrai, ndo français alitilizaka je vais mais je reviendrai. Sasa angalia, kumbe alikuwa anajua benye iko amo. Sasa huyu mtu wa hivi ndio mnatuambia eti anakia kutugomboa, anakia kutupa amani yenye akutupatiaga mu 18 ans de pouvoir, ndo anakia kutupatia hivi. Mes chers frères, hata mwenye ana akili kameme.
Hayo ni maoni ya wananchi. Je, yako ni yapi? Wewe unaona ni yapi? Maoni ya wananchi ni haya, na wewe tunahitaji maoni yako. Kama hujajiunga na chaneli yetu, hii ni nafasi yako ya kujiunga. Bonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Mengine tuachie, tutakuwa tunakuletea habari na maoni yote ya wananchi. Asante sana.